Kulikoni?
Nikuulize kulikoni?
Hivi. Huyu binti ana matatizo makubwa sana. Nimekaa naye chini, nimezungumzia matatizo yake kwa kina. Yaani kiukweli hapa alipo hajui hata aende wapi. Na kwa jinsi unavyomuona umri wake ulivyokuwa ni mdogo, bado anahitaji msaada. Nikaona si vyema ahangaike huko mtaani aweze kupata tatizo. Ni bora nimchukue niweze kukaa naye hapa.
Kwa hiyo wewe umekuwa mama huruma. Unakuta vitoto vya mtaani huko unavileta humu ndani. Haya, unamwamini vipi kama mtoto ni mwema?
Kwa nini wewe unaanza kutafsiri tafsiri tofauti? Usimzanie mtu kwa mabaya. Hebu angalia umri wake ulivyo. Eh? Alafu vuta picha. Kama angekuwa labda ni mtoto wako, ungejisikiaje? Nadhani wewe unaelekea kuwa mzazi. Kwa hiyo jaribu kuwa hata na chembe ya huruma kwenye moyo wako. Hebu livae. Chukulia kama ndo mwanao. Acha hivyo.
Au lengo lenye kutuibia humu ndani, umemchukua huyu ili mshirikiane kumwibia kakaangu mume, si ndio? Inatosha wifi.
Sasa basi, tumeanza na mtoto wako mkubwa. Wewe umekiuka yale mambo tuliyokubaliana, sisi tumeamua kufanya wenyewe. Kwa hiyo basi, jiandae na mtoto wako mdogo, kwa sababu yeye ndo anayefuata. Si umetukiuka sisi? Umekiuka? Eh? Umekiuka. Umekiuka, umekiuka makubaliano yetu, makubaliano yetu. Jiandae, jiandae.
Nini nimefanya? Nimefanya nini Mungu wangu? Nimepoteza mwanangu mwenyewe kwa upumbavu wangu mwenyewe. Saidie. Kidawa.
Nisikilize. Unapoheshimiwa, jaribu na wewe kujiheshimu. Hivi unajua wifi, umeanza kunifuatilia kwa muda mrefu sana. Yaani chokochoko zako ni nyingi mno. Yaani hizo drama ndo usiseme. Ila mimi kwa kuwa ni mtu mzima na ninajua utu uzima ni dawa, ninakaa kimya. Sasa kama ukubwa ni jalala, sitaki takataka zote kuanzia sasa. Sikiliza. Mimi nimeolewa na mwanaume mmoja. Sijaolewa na watu 100. Na ninajielewa mpaka huyu mtoto mimi kumleta hapa. Ninajua nitaongea naye vipi mume wangu. Nimekuheshimu vya kutosha. Sasa naona heshima yangu kwako imefika kikomo. Sasa huyu mtoto hapa atoki. Mimi nataka nione unachotaka wewe kuamua.
Kumbe unijui vizuri. Kwanza nachelewa. Hebu nyanyuka ondoke. Unang'ang'ania hapa nini binti, ondoka.
Hebu mwache.
Hebu ko.
Hebu toka, mwache.
Ondoka, ataondoka. Pisha.
Yaani hapa haondoki mtu.
Wewe mtoto, mimi sina kwambia ondoke. Mimi ndo mwenye nyumba. Nyanyuka hapa sasa hivi, nyanyuka. Toka, nyanyuka. Anakudanganya danganya ya mwizi unakuja hapa nyumbani kwetu.
Usiondoke, kaa hapa.
Toka mtoto, toka. Unaondoka ondoki.
Hivi naomba uniache. Hivi. Unajua nakuheshimu sana.
Tunaheshimiana lakini heshima inavunjika.
Unamtoa kama nani?
Unamletaje mtoto humu ndani?
Nakuuliza unamtoa kama nani?
Baba mwenye nyumba hii.
Baba mwenye nyumba hii.
Eh.
Hao usijua vibaya. Huyu mtoto anakudhuru nini wewe?
Wewe umemleta mtoto kakangu anajua?
Anakudhuru wewe, haya hayatuhusu. Yaani wewe hayakuhusu.
Nyanyuka ondoke.
Haondoki.
Unanyanyuka nyanyuka mtoto.
Hawa! Hawa! Hamisa! We Hawa! Watakuwa wameenda wapi? Tunaomba wasitoke mpaka nirudi hapa. Ni maana mpeleka tena hospitali au? Mbona ananichanganya akili yangu? Maana hawa kaweza kunyanyuka kutembea. Kwani kawafuate nyumbani kwao.
Mama.
Marahaba. Kidawa mwanangu. Ndugu yako yuko ndani.
Yupo ndiye amelala.
Hali ya hewa leo haiko vizuri.
Haiko vizuri? Mbona mimi naona ipo sawa tu.
Lakini sipaswi kukuambia mengi sana.
Sawa.
Shika hii hela. Naomba uende dukani. Kachukulie majani ya chai.
Majani ya chai shilingi ngapi?
Kachukue ya 100.
Unanyanyuka nyanyuki?
Hanyanyuki.
Hivi unajua wewe anakusababishia matatizo makubwa huko? Sasa subiria uone. Kati yangu mimi na wewe nani mwenye nguvu humu ndani?
La. Yaani mtu unashindwa kupambania maisha yako, unakuja kuwagasigasi watu. We. Yaani nitakufumua wewe.
Mama, acha tu niondoke, nisije nikakusababishia matatizo.
Sio hivyo mwanangu. Usiwe na wasiwasi yoyote. Ondoa shaka, ondoa hofu. Hapa utakaa, sawa?
Mama, acha tu mimi niondoke, nisije nikakugombanisha na mume wako.
Hapana. Mimi najua wewe huna pa kwenda. Na wala kwenu hata hapajulikani. Mimi nimeamua kukaa na wewe hapa. Na hata wewe mume wangu hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu yeye hana roho mbaya kama huyu unayemuona hapa. Na utakaa kwa amani na hautaenda sehemu yoyote. Sawa?
Sawa.
Zuhura.
Abe mama.
Na jambo la nikwambie. Maana hali ya hewa imebadilika sana. Si salama sana.
Kwa nini mama? Mbona unazungumza hivi?
Hata nikusema nikufafanulie, sidhani kama utanielewa. Ila naomba uelewe hilo nilokuambia. Kwa hiyo ninachokihitaji hapa, Zuhura, ufungashe mizigo yako, ujiandae kuelekea kwa shangazi yako.
Kwa shangazi?
Ndio.
Sasa mama, kwa shangazi unajua mwenye sijapazoea. Sasa niende kwa shangazi?
Lakini shangazi yako, kama kwa shangazi yako hujapazoea, utapazoea tu polepole. Kwani kuna mtu anaanza jambo akaliweza kwa siku hiyo hiyo?
Hapana.
Lakini kumbuka yule ni shangazi yako, sio wa kujipendekeza. Utapazoea. Msingi ni heshima tu. Na ujue kama yule ni nani kwako basi. Sababu huwezi kuendelea kukaa hapa na kuhofia. Na ninakupenda mwanangu. Basi ni hayo tu, cha msingi ujiandae.
Sawa mama, mimi nitajiandaa, nitaenda. Ila mama, kuna swali kwanza nataka nikuulize.
Niulize.
Ulisema kwamba dada Kidawa hataki kutoka nje. Kwani leo sasa ametoka nje?
Uko wapi mama? Uko wapi leo? Uko wapi baba?
Mama, pige, pige, pige. Mkono ulioiba ni upi? Mkono ulioiba ni upi?
Mama,
Mama, acha tu. Mama.
Kuvaa kwetu.
Kwangu kula bure hakuna. Kwa sababu utafute hela, utafute kazi. Usafi ufanye, vyombo hivi uwe unaosha. Mama yako kakushinda, na kama uko una tabia ya wizi shoga yangu, hii mikono hii halali yangu. Tumeelewana? Ukiamka asubuhi uoshe vyombo, usafishe nyumba ndo ule.
Mimi katika hilo siwezi kuliingilia. Na alinihusu. Huyo alikuleta hapo shangazi yako. Sawa. Yeye ndio mwenye mamlaka na wewe. Akupige, akuchinje, akufanye jambo lolote, ni yeye, sio mimi.
Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi.
Mungu wangu, ina maana mimi umeniumba kwa ajili ya mateso na sio furaha. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unipunguzie haya mateso. Kila ninapoenda ni manyanyaso. Ni nini maana yako kuniwekea mtihani huu? Natamani nijue, au kama kuna mahara nimekukosea, naomba unisamehe. Nahitaji furaha kwa sasa.
Ni kweli. Ila hali ya hewa nje si unaona jinsi ilivyo leo.
Eh, nimeiona.
Hofu yake Kidawa ni jua ndio linalomzuru Kidawa.
Ehe, kwa mfano yupo barabarani, jua limewaka, tutampoteza yeye.
Hebu tuachane na hayo. Unaweza kujiandaa sasa kwa sasa.
Sawa, sija nikajiandae.
Yeah.
Binti, mbona kama upo kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo? Usiniogope, unajua mimi ni mtu mzima.
Hamna ninachokiwaza.
Au bado unafikiria maneno aliyotamka huyo binti hapo? Nisikilize. Wewe kama umenichagua mimi kuwa mama yako, usikae hapo ukamfikiria mtu yoyote yule zaidi ya mimi, kwa sababu mimi ndio niliyokuleta hapa. Huyo kama ameongea maneno ambayo amekukwaza wewe, wewe mzoee tu, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuongea ongea, kiwe kitu kizuri, kiwe kitu kibaya, yeye kwake hana jema hata moja. Kwa hiyo sasa, hapa unapoishi humu ndani, huna wa kumsikiliza yote tofauti na mimi au mume wangu, naye bado hujamuona, lakini pia utamuona. Sawa eh? Yule kuongea ni kawaida yake, wala hata sikuchanganye. Yaani yule ugomvi kwake ni kawaida tu, na umbea kwake ni shibe. Kwa vyovyote vile, mbinu zozote anaweza kuzifanya, wala usishtuke, wala usiwe na wasiwasi. Sawa? Wewe nitazame mimi. Ye mwenyewe kama anaishi hapa, anaishi tu ni kwa kaka yake na wala sio kwake. Sawa eh?
Sawa.
Na kingine, nataka baadaye niende nikakutazamie nguo. Maana hizi nguo zimeshachafuka sana. Lakini pia kabla sijaondoka kwenda kukuangalizia nguo, nataka nikachukue kitenge ndani ili iwe kikustiri kwa muda huu, hizo nguo uzivue. Nadhani mpaka baadaye jioni nitakuwa nimeshaleta nguo zingine, sawa?
Sawa.
Tabasamu basi. Si unaona hivyo ndo unapendeza.
Tupa mama, leo tuyapati, tunalia sana yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.